Chozi langu la thamani, ona ladondokea usoni, moyo umeshiba maumivu yasiyo na tiba. Sina pa kupumulia, chaka lote limejawa na miba, tamaa ya pesa na mali.
Mwana rafiki yangu, mimi kuna kitu kinanitatiza sana. Au mimi sifai kupendwa? Hmm? Ona alichonifanyia Kombo, lakini serious hivi naenda kwake namkuta na mwanamke mwingine mwana. Sasa nikisema mimi kosa langu kwenda mjini, lakini mbona nilimuaga? Na mbona tulipeana ahadi vizuri tu. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Mungu wangu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hao ndio wanaume kama ulikuwa hujui. Mwanaume hata umpe nini hariziki, hatosheki, hata umfanyie nini. Sasa cha kufanya, usikae unamwaza huyo mwanaume, angalia maisha yako mengine. Ila ukikaa unamwangalia unamwaza huyo mwanaume, ndugu yangu utakonda.
Mwana siwezi mwana. Yule mwanaume nampenda mimi, nampenda kutoka moyoni mwangu, nampenda mwana. Nishauri kitu kingine mimi kwamba nampenda rafiki yangu, nielewe mwana. Wewe hujui kupenda?
Basi.
Wewe hujui kupenda mwana.
Basi.
Mwana. Mwana,
Oho.
Bwana Fimbo huyo.
Lete bana.
Salama kwema.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, imekuwa bahati mimi kukutana na wewe hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu huu mguu wangu huu ulikuwa unakuja kwenye kiwalaza chako pale.
Niwe najua unachotaka kukisema. Hakika mimi nakwambia. Hata nikitazama tu macho yako najua wewe kuna jambo utakao niulize.
Usiniambie kwamba naye umeshaanza kuwa tabiri tambi tambi eh?
Kabisa mimi najua sasa unachotaka kukuulizia. Lakini mimi nataka nikutoe hofu tu. Chama sijamwambia chochote kile.
Wewe.
Eh.
Kabisa.
Sijamwambia chochote kile. Shaka ondoa.
Bwana kaka, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Ujue kaka, hii siri hii nahitaji iwe kwangu mimi, kwako wewe na kwa yule binti nayeishi naye pale.
Sasa mimi kwa upande wangu wewe nishakwambia toa shaka. Mimi nitahakikisha hakuna chochote nitakisema mimi.
Kaka, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru mno bwana.
Basi mimi nikwambie tu kitu kimoja. Huku nilipotoka nilikuwa nahangaikia mashamba. Sasa upande wetu kule mashamba yameisha. Sasa huku kwenu unaweza ukanionesha sasa.
Wale majamaa wako hapa, si wale wanaopima pima nani ama?
Acha hao wakupima, kuna mteja baba. Hivi nimehangaika huko kote kwa mzee Omari, huko kote nimemaliza, hamna issue. Kwenu vipi huku?
Mambo ya risk.
Ewa.
Eh?
Sasa ukiangalia huku mipaka ya huku hii mtihani, sehemu nyingine na mashamba yashauzwa. Kwa hiyo huku kwenu vipi?
Basi tuongozane wote.
Basi tufanye hivyo.
Wewe kweli?
Fanya hivyo.
Sema ndugu yangu Fimbo, naomba zingatia nilichokuambia.
Wewe hiyo shaka ondoa. Mimi hapa nishakwambia hapa kitoki kitu katika kifua. Basi fanya hivyo.
Basi sawa.
Hamna shida.
Ndugu Fimbo.
Kombo.
Sawa.
Yaani mzee Chato, mimi hata sielewi. Ni kama nimepoteza shilingi kwenye msitu. Nashindwa kuelewa huyu binti sijui atakuwa amekwenda wapi. Yaani nimemtafuta kila kona ya hiki kijiji na sijamuona.
Tabe, hayo mimi hayanihusu. Zingatia nilichokwambia, vinginevyo itakugharimu.
Unamaanisha nini kusema hivyo mzee?
Masharti yanaweza kugeuka. Ufe wewe awe huyo ulomweka rehani.
Sasa mzee, hii inawezekana vipi wakati mimi na wewe tayari tulishakubaliana?
Mtu wenyewe mpaka sasa hatumuone. Na hatujui mpaka sasa tutampata wapi. Unatarajia nini kwenye kichwa chako?
Lakini mzee, mimi nafikiri ungenipa muda kidogo. Kijiji hiki ni kidogo sana. Mimi imani yangu inaniambia nitampata tu.
Omba hivyo, vinginevyo utapoteza maisha yako. Tumia akili Tabe.
Nikija nyumbani unipe mahindi. Hey. Msichana. Binti. Umeona? Aka ndo kale kasichana kachopenda kuchukua ile meza. Sasa leo nataka nikuoneshe. Akamwambia yule bwana wake vizuri. Wewe chama wewe. Wewe. Chama wewe. Chama. Chama wewe. Chama wewe. Chama bwana. Wewe chama wewe. Chama wewe. Chama.
Chozi langu la thamani, ona ladondokea usoni, moyo umeshiba maumivu yasiyo na tiba. Sina pa kupumulia, chaka lote limejawa na miba, tamaa ya pesa na mali, ona yanitokea puani. My end, my end. Maumivu yalifanya mimi nilie, nilie, nilie. Nimekata tamaa, moyo kulia,
Zai, shida ni nini? Eh?
vitu vya thamani vyote nimepoteza.
We. Niambie shida ni nini? Acha kulia.
Nalia, nalia, najuta kukusaidia, ona nimeingia gizani. Ona msaada umegeuka maumivu yasiyo na tiba. Si bora mara 7 9 10 ukanikimbia. Nabaki mwenyewe nalia, nabaki mwenyewe najuta.
Hem, kunywa maji kwanza utulize hizo hasira zako. Hivi ungemuumiza yule mdada wa watu?
Mwana potelea pote. Yaani potelea pote. Hata nisingejali.
Yaani utafungwa.
Hivi unataka kusemaje kwa mfano? Unataka kusemaje?
Yaani ndugu yangu utakuwa na hekima. Sio kama vile ulivyofanya. Hivi unafikiri kwamba akisikia atakusamehe wewe?
Ah, wala mpendelea yule dada, si ndio? Tunampendelea yule dada. Kwa okay, mimi nimekosea, yeye kapatia. Kumchukua kwamba amepatia.
Sio kwamba nimempendelea yule dada, lakini utakuwa una hekima. Utakosa kamba na mbuzi, shauri yako. Niangalie hivyo hivyo, lakini ukweli ndio huo.
Okay, mimi sina kofia. Haya.
Yaani kumkera wa mkera watu wengine asili aje kunimalizia kwa mie.
Kusaidia, ona nimeingia gizani. Ona msaada umegeuka maumivu yasiyo na tiba.